X degrees equals to 180 minus 1. Now this point also is 134 Z degrees, which is 23 degrees.
Akina nani, Babu ana conduct classes online za mathematics.
Aha. Mathematics.
Tena mwingine akakama akasema atafanya za English. Sasa itakuwa ma MP ndio walimu, amlipi walimu mtufunze online sasa.
Ma MP, By the way, nilicheki story ya Mammito kusema Babu afai, like ni wase wengi, si Mammito peke yake, pia kuna huyu Robert Alai ame
Ah, ule huo msodie bado.
mm, yeah, kuna vile ametokelezea kusema Babu anafaa kuwa anafanya vitu za maana, but I think he has been doing this for long.
Aha. Hizo classes.
Yeah, hizo classes amekuwa akizipiga na si ati Babu is a working MP, amesponsor bills kadhaa, so yeye kazi yake anapiga, so I didn't see the point ya Mammito hapo.
Ah. Eh.
I think pia Mammito ameanza kukua mtiaji ama ni ana pop nose kila mahali asikwa comedy na lemtoi, eh.
Aha. Angepiga na skit.
Anyway, kuna huu MP wa Tigania wa Tigania East amesema atakuwa anaingia na English ni leo ama ashapiga mani which day?
Eh, Tigania East. Naye ametokea na English. Sijui hata na yake na plan kupiga lini.
Yeah.
Sasa unajua ni lazima mbalance classes, hamwezi piga the same time.
The, so Sudi sijui utakamna yako.
Schedule, Sudi naye akuja na yake. Physics hapo.
Sudi pia atakuwa na klasi yake ya physics, apige revision hapo.
But mi nadhani since si nyinyi mnaona kuna hii shida, kuna hii gap.
No, I don't think actually sidhani kama Babu ufanye hivyo juu kuna gap.
Ah. Sasa ndio nasema yeye afanye hivyo juu kuna gap, anaweza fanya hivyo juu anapenda mathematics na cheki na ako fiti na hii nini, nikikosa nataka tu kusort sort tu hesabu naona naonyesha maformula ni sawa.
Yeah, exactly. He's doing it out of passion. Sidhani ni kama ati ni story na walimu
Sasa kuna mwingine wa pili, probability wa tatu iko very high atatokea, wa Kiswahili atatokea tu, iko fiti, si ndio?
Iko fiti. Yeah.
Lakini tuseme saizi walimu wanasema hatulipwi, si ndio? Kwa parliament hatujaona mkidiscuss. Yes, mmespot kuna shida, si ndio? Simuende mdiscuss kwa parliament.
No,
Mbona walimu walipwi?
turudi kwa point. Babu hafanyi hivi sababu no, si hata kukitokea wengine na wengine watakuwa na copy what this guy has been doing, cause vile tumesema is not the first time nimeona akifanya hizo stuff.
Mimi sijasema juu ya Babu, nimesema sawa. Babu ni Ndio nasema tosha na Babu.
Hatuachani na yeye cause
Okay, ni yeye ndio originator wa hii story.
yeah, ndo ameoriginate, so he's doing it for passion, okay, na pia anataka kusaidia cause nilikuwa na check comment section ya hiyo story ya Mammito, kuna sasa alikama out akasema pia mi ilinisaidia.
Haya sawa. Babu anafanya for fun. Kueliminate,
Alifanya, kuna dem fulani alisema alifanya sijui which year aliattend hiyo class na of course vitu kadhaa zilikama hapo, maformula ni nini aliapply na akapass.
Akapass.
So hatuwezi sema anafanya hivyo juu aliidentify akaona kuna hizo gaps kwa mathematics ama nini.
Kuna shida. Okay.
Yeah,
Na mimi sisemi kwa mathematics. Mimi nasema kwa kulipa shule.
all the subjects, whichever the subject.
Sisi subject sasa walimu kulipo.
So walimu kulipwa has nothing to do with mathematics online.
Sisi mathematics, mimi nasema walimu hawajalipwa, si ndio? Na wako home. Si ndio? Na wanasema tuwezi hold classes vizuri. Wewe umekaa umesema utafunza mathematics. Wewe umekaa umesema utafunza Kizungu. Mwingine atakaa aseme Kiswahili na cheki. Lakini hii yote hawa wasee wangekuwa shule wakisoma. Juu unamfunza saa ngapi? Unataka lana usiku. Mchana nishinde shule, usiku nikuje kushinda online nikisoma.
No.
Sasa ngoja. So sasa tuseme hivi, walimu wame strike, hakuna do. Si ndio? Na wanasema tunafunga shule mapema, hatujapewa do. Nyinyi kama member of parliament, mbona msiende kwa parliament? Mraise concern. Instead hata usifanye hizi classes. Wewe Babu uendelee kufanya juu ya nini? Ah, wengine juu mjakuwa mkifanya, sasa ndio mnataka kuanza, msianze. Endeni kwa parliament, mdiscuss hii shit, muiresolve. Mbona walimu wapewe do? Shule za do ya shule itoki. Yeah, ikuwe ni hata msifanye classes. Chore na students.
Hakuna MP ashai,
Kuna hii saizi hakuna mwenye anabonga.
no, I mean like ashai sponsor hiyo motion ya walimu kulipwa.
Ndio nasema na saa hizi hakuna mzee anabonga. Ndio maana kama lecturers wameishi wako on strike. Saa hizi tena high school I think already washafunga for exams. So wakasema tunafunga mapema tuna do. Hata do ya dishi hakuna saa hizi. So wakasema watu wa home.
So okay, it's I think it's out of their scope. Okay, within their scope, but they can see the broad-based government in a embezzle funds. So like there's nothing much we can do. I think pia wao wamechoka kusponsor bills, kufanya vitu, yet gava inashinda kuspend money on
Vitu hazisaidi.
vitu hazina, okay, wanaweza kuwa nafikiri ziko na maana but sio priority. There are other important things to do with this money like education, health na cheki, but wao wako kujeni State House, Murkomen, zunguka Kenya, kutana na machief na ma OCS,
Lakini bara literally
tumia 5 billions, how many millions per event, like
vile na tundege hapo. But
So it's not about hasa ameongea akachoka, mnakataa finance bill, wengine wanaongo inapitishwa, aya, inaanza kukuja in bills na kuwa amended nini nini. So I think it's like fighting a losing battle.
Na hata nadhani maybe yes inaweza kuwa tunaweza taka kuraise, but mimi nikiangalia UDA wenye watakuwa against mimi ni wengi.
Yeah.
Unaona? But I think mtu pia anaweza tu raise. Juu ni ngori, of which ni it's a good thing kufanya nini, ni passion yangu nimekuwa nikifanya, nyinyi mmejua saa hizi.
Ngori ni ngori. Ah.
So hamfai kuja kuniambia ati nafanya juu ya nini.
Lakini kabla
But hao wengine sasa wakianza kama up hivi, niendeni mfanya kazi ya tuliwapea maumbo.
wacha Sudi atupigie moja tu ya physics.
I sidhani atatoboa shit.
Alafu licheki mayouthman huko kwa Sudi, area ya Sudi wanasema wamdai tena.
Oh, by the way,
Nilicheki tu ametokezea na ma placards wakasema jo, ile kazi tulikupea jo imekushinda, so must go.
nimekushinda. Pia wanamwambia must go.
Pia yeye ameambiwa must go.
By the way, ni kama pia yeye hata huko kwake sidhani anafanyanga kazi.
Na ni very arrogant, eh?
Juu already always hushindana na huko. Either anajibu ni watu wa ODM, anajibu watu wa UDA.
Anashindanga tu. Anapigana tu online.
Yeah, so kazi unafanya saa ngapi? Da, but niko sure.
Hata I think okay, sijui ilikuwa ni mimi ama ni nini. Akireact towards hiyo session ya Babu amesema amesikia mavekta hapo nini nini.
Ah, nini ndio nilikuwa nimecheki. Kuna kale kavida na kuanga daro. So kwa watu wadogo. Sasa ati babu ndio mwalimu yena.
Nikacheki pia.
Anyway, but I think hapo hivyo Sudi, kama wasa wameanza kudai pia afanyi kazi ni ngori, ni ngori. But sasa shida ni kuanza kuambia huyu ni mtu wetu mnapiga. Unajua ni mtu tu wa hapo kwenyu. So inakuwa ni zie, huyu ni mtu wetu. So na hawa sasa alafu atakuja na mimi nasema na community ni rahisi kuwa convince wazae, sababu mnaona watoto wengi zile vitu wanafanya.
But no.
Hii ni picha gani? Hii ni picha gani?
Hakuna sahii, hakuna cha watoto yani. Sahii wazae wakae kando kabisa.
Unaona watakubali ama itabidi sisi ndio tumewambia songeni kando.
Hiyo inakuaga cause vile umesema hivyo pia nimefikiria home sometimes back. I think nimekuwa ushago for during election period. But you will still hear the same from these old people. Hapana. Nini, like ni kama wana convince but hawaoni mahali nyi mnaona. I think sahii siku hizi ni opposite. Walikuwa wanasema mahali mzee amekaa hata kijana akipanda juu ya mti haezi ona, but sahii ni opposite.
Yeah, but
Mahali sahii tunaona wazee hawaoni, but si ni vijana ama
yeah.
ni ango.
Yani juu kitambo alikuwa anapeana ni fertilizer peke yake, I think. Hata kukuwa na barabara.
So yeah, so I think it's easy to convince ama to manipulate hii generation ya kitambo hapo, cause najua wao like washa na hawaoni zile challenge youthman wanapitia na cheki.
Hii ndio ingine yote na washazoea kugo.
So wao wako tu pale home, hawajui ile mayouthman tamaki wanapiga mtaa wakitafuta majobs,
But mi nadhani tunafaa ku understand.
vitu kama hizo. So no, it's not about understanding them, it's reasoning.
Imagine time yetu
Tukae na wao to reason. Huyu ni msee ana reason akiwa pale home Kapsabet, Kaptembwa, wewe uko Nairobi, you see.
ndio nasema mi niko hapa home nimetulia, si ndio?
So tukisema employment opportunities, government I create nini nini, naona wao hawaelewi juu mi niko nyumbani, hata hizo vitu za
Hawa wanaiba pesa ni ndio nasema imagine huyu msee, mi nikigrow ilikuwa huwezi taja jina ya president, huwezi ongea mbaya kumuhusu.
yeah.
Saizi mnaweza ongea mbaya, kwani mnatakaje? Unaona from the point where I'm coming from, hiyo ni ya speech ndio nasema, si ndio?
Hiyo ni freedom of speech, yeah.
Hiyo time yetu hatukuwa na hosi hapa karibu, sasa hiyo siko tu hapa, kwani mnatakaje? Unaona? So from their point of view ni things are getting better with time. Unaona? Lakini say from the point of view yetu ni zi hawa say wanatucheza.
Yeah.
Wa delivery as required. Unaona? We can do better than this. Unaona?
Yeah.
Lakini wao wanaona, yeah, that's the thing, si ndio?
That's the thing now. We can do better than this, yeah.
You can do better than this. Though tuko nayo kila kitu tuko nayo.
Yeah.
Lakini unaona hawa wanaangalia from a point of hiyo haikuwa yako. Hii hosi haikuwa yako hapa. Na sasa juu iko hapa juu, mpeni time. Ama amepiga kazi.
Sasa unaona hiyo like vile umesema hiyo hosi iko hapo ku blindfold wasee, iko hapo lakini ina madawa.
Hii barabara ikuwa sahi.
Unaona?
Yeah, ndio nasema yes tumefanya but we can do better.
Yeah.
Unacheki.
So
Lakini hawa anaangalia imefanywa iko, si mtulie.
kuna hosi, tulieni.
Sasa ndio maana unaona ni rahisi.
So na si tunaona kuna hosi lakini haina dawa.
Haina dawa, maybe doki wame strike.
Kuna madaktari pale hawalipwi.
Exactly.
Kuna ambulance imekaa hapo haina mafuta, unacheki. So sasa ndo hiyo ina call like we kalisha mkoro chini mweleze.
Tuna hiyo point ya niki.
But then mimi nilikuwa naongea na shosho yangu karibu aite press conference.
Oh, nini?
Anaona point yangu na namwambia we tunavotia huyu by the way na tuna agree, yeah.
Amsha amemvotia.
Kwa nini tunavotia huyu juu ya wachana na huyu mama hapa ati yo anakufanya nini? Anakusaidia, anakudanganya, lakini wewe kwanza number one utoki home, but mi ndo niko hapa.
Mimi ndio natoka toka.
Mi ndo natoka toka, mi ndo natafuta kazi.
Na ikini affect utaifeel pia hapo.
So wewe hakuna like wewe tu uko pale akipitia hapa kudanganya danganya hivi wa sawa, but
Na wewe unaona ati amekamadi hapa, amekusalimia, amekuletea bao.
sasa mimi ile aso napitia hapa nje nikitafuta sijui ID, nikitafuta nini, vitu kama hizo watuletee karibu, still you have to sijui kwenda kilomita ngapi ama like
Mimi ndio nakafeel. But tunaenda mbali. Maybe tutakuwa nako kuna mahali tutapatana.
So hiyo like mkae chini na watu mdrive sense wa reason na wao mwambie wametujengea hosi hapa, lakini hiyo hosi ina madawa, madaktari hawalipwi, all this stuff.
Haina madawa. Daktari anakwambia nenda ununue dawa pale. Kumbe hosi yake ingine. Na wakikataa, tukikataa kuelewana, si tunapita tu na ID na voters card zao. Zi am vote kaeni hiyo.
Yeah. Kabisa. So ni mayouthman pia wachukue votes.
Basi itakuwa nini?
Namba toto namba ya Gen Z ni wengi sana, lakini inasemekana wenye wamechukua votes
Basi watokee kuvote. Ni kiasi.
kiasi sana, so yeah.
Hayo wase watokee je wachukue kura. Kura yako, sauti yako.
So tukiwa hapo bado kabla tutoke kwa
Saizi na kwani by the way nini? Kwani IEBC ipigi ma adverts? Kitambo walikuwa wanapiga. Siku hizi wapigi, wataki tutokee.
wewe ndo unataka apige TikTok, angalia Citizen msee.
Usiwapige kwa YouTube hapo. Avaa sasa kura yako, sauti yako, sijui nini. Hiyo advert ya 5 minutes.
By the way zilikuwa zinaenda
Wako na advert zingine mrefu sana. By the way, talking of election.
Times minus 5 over 2 plus 2 minus minus 4 is 2 plus 4, which is 6. Squared is 6 times 6. Then the square root. Minus 5 times minus 5 is 25 over 2 times 2 is 4. I just changed this 2.5 into fraction just to ease my work.